Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama Adama al-asmaa kullaha wa khalaqa ash-shayatina wal maradda wa bil asma'ihi tadhallaha wa ashhadu an la ilaha illa Allah sakhkhara ash-shayatina wal jinna lil insan wa arsala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam binuri al-Qur'an. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi lighulil mayamin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kutaka rehma na amani ziende kwa kipenzi wa umma ambaye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo ni siku nyingine ambayo kwayo tunamshukuru Allah kwa kutuwafikisha na kukaa hapa mbele yenu, jamaa zetu, ndugu zetu, rafiki zetu katika nchi tofauti tofauti mnaotufuatilia katika mitandao yetu ya TikTok, lakini pia vile vile katika chaneli zetu za YouTube. Usikum wa uswi nafsi bitaqwallah. Baada ya shukurani hizo zote na kuhusieni na minayusia nafsi yangu kunako kumcha Mola wetu mlezi. Darasa yetu ya leo, baada ya wasia wangu kwenu nyinyi na wasia juu ya nafsi yangu katika suala zima ambalo ni lengo la mwanadamu mimi na wewe kuumbwa, la kumcha Mola wetu mlezi, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah tabaraka wa taala hajamuumba jini wala mwanadamu isipokuwa lengo la kuumbwa kwetu ni kwa ajili ya kufanya ibada ya kumcha Mola wetu mlezi. Kwa namna hiyo basi tunapeana indhari au tahadhari katika yale ambayo kwayo yanaweza ikawa ni ya kheri kwako na ukayapuuza. Leo nakutanabahisha usipuuze. Na usipuuze jambo gani? Usipuuze masala yanahusiana na ndoto. Hiyo ndo darasa yetu ambayo itaanzia mlengwa wake au mwanzo wake katika masala mazima ya ndoto. Arruya yanqasimu ila thalathatu aksam. Ndoto zimegawanyika katika namna kuu tatu. Hii ni kauli ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Arruya bushra min Allah. Kuna ndoto ambazo asili yake ni bishara kutoka kwa Allah tabaraka wa taala kuja juu yako wewe mwanadamu. Mawasiliano yaliyobaki baina ya mwanadamu na Mola wake mlezi, ya kwanza kabisa ilikuwa ni Jibril kushuka kwa manabii na manabii kutufahamisha sisi kile ambacho Allah tabaraka wa taala anatuongoza kwacho. Lakini kilichofuata ni arruya, ndoto ambazo pia manabii na watu wa kawaida walikuwa wakiota, kwa kisa maarufu cha Nabii Allahi Ibrahimu alayhi salamu juu ya kuota ndoto ya kumchinja Nabii Allahi Ismail. Ule ulikuwa ni wahai au ilikuwa ni njia ya mawasiliano baina ya Mola wetu mlezi na Nabii Allahi Ibrahimu alayhi salam. Lakini kabla ya vita vya Badri, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pia aliota ndoto ambayo kwa leo sio mahara pake na wala hatujakaa hapa kwa ajili ya kuzungumzia ndoto hizo zilikuwaje na maana yake ilikuwa ni nini. Kwa hiyo ikiwa ndoto manabii waliota, watu wema waliota, basi hata asiyeswali ataota, hata anayeswali ataota, hata mcha Mungu ataota, we Muislamu utaota, we ambaye si Muislamu utaota, usiyekuwa na dini pia vile vile utaota. Kwa sababu gani? Allah tabaraka wa taala anakuletea bishara, huenda inaweza kawa ni ya kheri inakuijilia hapo baadaye. Hiyo kheri ufanye vipi uweze kuipata, ili utakapokuwa umefasiliwa ndoto utakayokuwa umeiota, kama kuna hasadi ambazo zinaweza kuingia katikati ili ndoto yako isiweze kutimia. Ukimpata mfasili mzuri akakufasilia ndoto yako, kama ni ya kheri ufanye nini ili kheri ile iweze kukufikia. Hapo unaweza ukashauriwa usome zile dua za daful balai wal afati. Lakini pia vile vile kuna ndoto za shari, ndoto mbaya, ambayo ndoto za kheri zikaitwa arruya na ndoto za shari zikaitwa alhurumu. Ndoto za shari za kutisha, za kuogofya zikaitwa alhurumu, lakini zote zina maana moja ya ndoto. Wapendwa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ndoto ya namna ya pili katika zile namna au vigawanyo vya aina tatu, ndoto ya namna ya pili Ni arruya minashayatin, ni ndoto ambazo zinatokana na mashaitani, ambazo ndoto hizi pia watu wengi wanakuwa wakiota. Miongoni mwa ndoto hizo ni kuota mtu anakimbizwa na wanyama wakali, lakini kama haitoshi, kuota mtu anafanya tendo la jimai na mtu anayeheshimiana naye sana, au kuota anafanya tendo la ndoa na mtu asiyefahamiana naye, yani asiyemjua, au kuota anashiriki tendo la ndoa kwa jinsia moja. Hizi ni ndoto ambazo zinaitwa alhurmu minashaitani, ndoto zenye kuogofya, zote zikaitwa alhurmu. Lakini pia ndoto mtu anaweza kaota kashinda mchana kutwa, kuna jambo akawa amelikalili, usiku likajirejea. Mfasili wa ndoto lazima akuulize baadhi ya maswali, lakini kuna dua ambayo mfasili wa ndoto kabla ya kukufasilia kile ambacho ulichokiota au kumsimulia, kuna dua lazima akusomee, kisha baada ya hapo ndipo unapomsimulia ndoto hiyo. Hizo zote ni kanuni katika masuala mazima ya kufasili ndoto. Kwa wewe ambaye unaota, usidharau ndoto, kwa sababu ndoto ni kitu kikubwa katika maisha yako na ndo mawasiliano pekee yaliyobaki baina yako wewe na Mola wako, lakini ndiyo ishara pekee iliyobaki ya kujua mwili wako umeathirika kiasi gani, umesibiwa kiasi gani na aina zote 410 za mashaitani au 660 za sihiri au uchawi. Ikhwani, leo nitaelezea ndoto aina 7 kadiri ambavyo Allah tabaraka wa taala atakavyotuwezesha. Ukiota ndoto ya namna hii, ishara yake, mwongozo wake, jua kabisa wewe umefungwa. Umefungwa katika mambo yako, umefungwa ima katika kazi yako. Unaweza ukajikuta unafanya kazi lakini mambo hayaendi, yani kila unachokipigania lakini mwisho wa siku kutimilia kwake kunakuwa ni kugumu mno. Au jambo la pili, inaweza ikawa wewe biashara zako umefungwa katika mlengo wa biashara. Biashara kadri unavyopambana na kufanya biashara zako zimekuwa ni zenye kufeli. Kadri ambavyo unavyofanya sivyo ambavyo matokeo yanavyojitokeza. Au unaweza ukajikuta kazi yako ni mtaji tu, kila siku kutafuta mtaji na kuingiza bila kupata faida. Au mwisho wa siku pale unapopata faida nzuri ndipo matatizo yanapojitokeza, ili mradi ile faida iondoke. Lakini kuna mwingine amefungwa katika mlango wa ndoa, anakuwa anapata bahati sana ya kuolewa, lakini mtihani ni kudumu katika hizo ndoa. Lakini kuna mwingine hata kuolewa kwenyewe haolewi, anakuwa analetewa posa, posa zinakuja nyingi mno, na mwingine mpaka anapata bahati ya kulipiwa na mahali, lakini ndoa kwake inakuwa ni mtihani. Basi ukiota ndoto hizi, basi jua umefungwa kisihiri au kisheitani. Na huko mbele tutaeleza ni namna gani ambavyo wanavyotumia njia ya kumfunga mwanadamu ili asiweze kupata kheri katika haya maisha ya kilimwengu. Inna shaitana lakum aduwu fattakhidhuhu aduwa. Hakika Allah tabaraka wa taala ametueleza na kutuambia ya kwamba shaitani kwetu sisi ni adui, basi tumfanyeni kweli kuwa ni adui. Ikhwani, ndugu zangu wapendwa, katika vigawanyo vya ndoto, ndoto pia zimetengenezwa katika namna mbili. At-tahzir, yani maana yake ni tahadhari, kupewa tahadhari katika yale ambayo yanaweza kukukuta, mabalaa, dhiki, tabu, kufukuzwa kazi na mengineyo mengi. Wapo watu wengi ambao kabla mabalaa na dhiki na tabu hazijawakuta, kuna ndoto waliziota ambazo zilipelekea ishara kwamba huko mbeleni kutakuwa kuna mazito, lakini walidharau. Wengine wakilala, anaamka anahisi kabisa ndoto aliota, lakini hana mpango wa kufasiliwa ndoto yake. Lakini kuna mwingine yeye analala, anaota, lakini akiamka asubuhi hakumbuki, ila anahisi kama kuna kitu alikiota na kina maana sana, kina maana sana katika maisha yake, lakini anajikuta kwamba kila akitafakari, akivuta fikra, hakumbuki kile ambacho alikwisha kukiota usiku. Lakini kuna mwingine haoti kabisa. Huyu pia tutafute, kuna namba za simu zitakuwa zinapita hapo, hebu piga tukupe ufumbuzi, kwa nini hauoti? Lakini piga tukufafanulie ndoto zako, ndoto yako inahitaji nini. Huenda kuna kheri kubwa ambayo unaihangaikia, kuna namna tu ambavyo unatakiwa ufanye ili ile kheri kuijilie. Lakini pia kuna ubaya, kuna shari kubwa inataka kukuijilia, huenda kuna dua ambayo unatakiwa uifanye ili ile shari ipate kuondoka. Sasa ukiota ndoto za namna hii, Jua umefungwa katika mambo yako, na fanya ufanyavyo bila kufanya dua zinazoitwa daful balai wal afati, hautofanikiwa, hautokamilisha mipango yako, isipokuwa kila siku utakuwa ni mtu mwenye matatizo. Kuna watu wanafungwa mpaka katika kipato, yani yeye asili yake akipata 100,000, akipata 500,000, akipata $100, akipata $200, basi yani yeye hatopata kingine mpaka kile kiishe, na hakiishi kwa kheri, isipokuwa ataumwa fulani, atapata tatizo fulani. Na wewe ukiangalia katika familia ni mtu ambaye ni lazima utakitoa kile ulichonacho kwa ajili ya kumuhudumia. Kitakapokwisha ndiyo milango inafunguka ya kupata riziki nyingine. Kwa iqidi, vifungo, ukiota ndoto hizi jua basi wewe upo katika jambo hilo na janga hilo. Usizembee, tutafute kwa kupiga namba hizo za simu ili kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala tuweze kulitengeneza hili jambo insha Allah. Lakini pia vile vile msisahau kufollow akaunti zetu za TikTok, lakini pia kusubscribe channel zetu hizi ili kheri kubwa iweze kukufikia. Lakini pia tushare kwa wapenda wetu, ewa tunaowapenda, ahiba li nafsi ma tuhibbu li nafsika, pendelea kheri kwa ndugu yako ili atakapofanikiwa na matatizo yake atakapoondoka, asa utapata kheri kubwa kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Sasa ndoto ya kwanza, ukiiota hii ndoto jua kabisa wewe umesibiwa na umefungwa. Anatueleza huyu mwanazuoni mkubwa katika kitabu chake, anatueleza ndoto ya kwanza ambayo itakupa ishara ya kwamba wewe unaonitazama sasa hivi umefungwa ni arru'yatu almaqabir, kuota ndoto uko makaburini. Ndoto zozote ambazo utakazoziota uko makaburini, unapita njia ya ambayo pembezoni kwake kulia na kushoto kuna makaburi, au kuna shughuli yoyote ya makaburini, ima kuzika, ima upo katika makaburi labda umekaa au unapita, au upo katika makaburi unafukua makaburi. Kazi zozote utakazoziota za makaburini, basi jua kwamba wewe umefungwa katika mambo yako na itakuwa vigumu sana kufanikiwa. Narudia tena, itakuwa vigumu sana kufikia malengo na kufanikiwa. Na hii wakaiita kwamba ni sihiru almaqbara, ni sihiru almaqbara, yani ni uchawi wa makaburini. Umefanyiwa uchawi wa makaburini, ambapo inapelekea sasa kufungwa. Namna gani unavyotengenezwa mpaka unaota sihiru almaqbara, uchawi wa makaburini unakuwa unakuijilia sana, na hii kuonyesha ishara kwamba umefungwa na mambo yako hayawezi kutimilia. Tutakuja kueleza katika darsa inayofuata. Kwa kama una kawaida ya kulala kisha katika usingizi wako unaota ndoto za makaburini, basi jua mipango yako unayoipanga, shughuli zako unazoziendea, masomo yako unayosoma na kheri yako yoyote ambayo unaijua kwako ni kheri, kutimilia kwake kutakuwa ni kugumu sana. Lakini sehemu ya pili ambayo ukiota ndoto hii jua kwamba wewe umefungwa, ru'yatu alkharabati, arru'yatu alkharabati, kuota upo katika mapango, yani upo katika mapango makubwa, ima labda ulikuwa unakimbia au uko polini, alafu ghafla ukajikuta kwamba umeingia katika pango ambalo pango lenyewe unaweza ukajikuta kila ukitamani kutoka katika pango hilo unashindwa. Basi jua kwamba wewe umefungwa, na utakuwa ni shahidi wewe unaonitazama sasa hivi kwamba mambo yako yatakuwa ni magumu sana. Kwa ndoto yoyote utakayoota ya mapango makubwa makubwa, basi jua kabisa wewe utakuwa umefungwa na utakuwa shahidi katika yale ambayo unaopitia katika maisha yako. Lakini pia sehemu ya tatu au ndoto ya tatu ambayo ukiota ndoto hii, na mara nyingi inaweza ikaja mara moja alafu ikakaa kwa muda fulani alafu ikajirejea tena, lakini kuna mwingine kawaida yake ni kila baada ya muda fulani, yani ndoto inakuwa inajikariri kariri sana, inajirejea sana. Basi tazama mfumo wako wa maisha unakwenda sawa. Huenda kuna vyeo ulitakiwa kupandishwa kama unafanya kazi, umeajiliwa katika kampuni au serikali, lakini haupandi, kunatokea sababu za ajabu ajabu. Kama hivi vifungo vikifunguliwa, insha Allah, kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, utafungukiwa, utapandishwa cheo, biashara zitakwenda na mambo yako yatafunguka, ndoa zako zitatimilia, na kama huna watoto utapata, kama ni maradhi yataondoka. Lakini ili ufanikishe katika hilo, ni namba za simu zinazopita hapo, tupigie ili tuweze kukupa mwongozo ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafungua hizo au hivyo vifungo na hizi ndoto zitafutika kabisa. Kwa hiyo sehemu ya pili, ru'yatu alkharabati, kuota ndoto ambao upo katika mapango. Lakini ndoto ya tatu ambayo hii kama itakuwa inakuijilia sana, unaiota sana hii ndoto, basi jua pia na yenyewe umefungwa na mambo yako yatakuwa hayaendi. Walbuyuti lmahjura, yani kuota upo katika nyumba iliyohamwa, yani ghafla umejikuta umesafiri, umefanya safari, ukajikuta mwisho wa safari yako umeingia katika nyumba ambayo imehamwa, mazingira yake hayakaliwi na watu, kama ni buibui tayari wameshatanda, mambo yamekuwa pamekuwa hapaeleweki, na ukitazama katika ndoto unaona kabisa kwamba ni nyumba ambayo imekuwa imehamwa muda mrefu sana. Basi jua kwa hii ndoto itakupa ishara ya kwamba wewe umefungwa katika shughuli zako, mambo yako na kila ambacho cha kheri unachokipigania. Lakini ndugu zangu wapendwa, ndoto nyingine ambayo ni ya nne, amakinu mudhrima, kuota ndoto ambayo upo mahala sehemu yenye kiza. Yani kuna muda unaweza ukaota uko usingizini, alafu unapita sehemu ya kuogofya, lakini licha ya kuogofya mahala hapo pana kiza kinene, pana kiza ambacho kibinadamu unapata hofu ndani ya usingizi. Basi jua pia hapo ulipo wewe umefungwa. Tena inaweza kuwa umefungwa kisihiri, kichawi au mtu kawanga, kwa sababu tupate kidogo maarifa hapa. Kuna kuwanga na uchawi ni vitu viwili tofauti. Kuwanga yoyote anaweza kakuwangia, ndugu yako, rafiki yako, jamaa yako. Na kuwanga kuna tafsirika, ni kila kitu ambacho mtu anakuwangia, kitu hicho kiharibike, au upate maradhi, au uachike katika ndoa, au ufukuzwe kazi, au biashara zako ziporomoke. Huyu mtu anawanga. Lakini pia daraja ya uchawi inapita katika hizi hizi sekta, lakini uandalizi wake na mfumo wake unakuwa ni tofauti. Huenda ni mtu wako wa karibu sana, ndio maana wanasema kikulacho kinguoni mwako. Mtu wako wa karibu sana inaweza kuwa ni sababu ya kwenda kwa mtaalamu, kwa mganga wa kishirikina, akafika huko akabeba vya kubeba, akachukua labda nguo yako, akachukua unywele wako, akachukua unyayo wako, akachukua vinasaba vyako, yani athari zako, kisha akaenda akakufanyia uwanga, akakufanyia uwanga ambao ukapelekea kufungika katika shughuli zako. Kwa ukiota upo amakinu mudhurima, upo katika sehemu yenye kiza, yenye kuogofya, basi jua kabisa wewe utakuwa umefungwa. Lakini pia vile vile antara fil manami, upo katika usingizi umelala, kisha ukaona katika usingizi wako shakhsan, mtu au kijana, yuhbiruka, anakupa habari, annaka mashurun, kwamba wewe umeguswa katika miguso ya kisihiri au ya kichawi. Kuna watu wanaota ndoto hizo kwamba yupo katika usingizi, lakini katika ndoto hiyo anayoota anapewa habari kwamba bana, we fulani bini fulani, ndani ya mwili wako kuna uchawi, au mtu fulani, au inakuja ishara. Anaweza akawaja mtu asikuonyeshe bayana wala asikwambie bayana kwamba wewe umerogwa, lakini akakuonyesha ishara na dalili ya kwamba wewe tayari umeshafanyiwa madhila, tayari umekwisha kurogwa. Tena man saharaka, na akamtaja yule ambaye aliyekuroga. Yani uchawi, mtu anakuja usingizini anakuambia wewe umerogwa, na akamtaja mchawi aliyekuroga. Ukiyaona hayo, basi jua kabisa kwamba wewe umefungika na umefungwa, na shughuli zako, kazi zako, biashara zako, mapatano, upendo na kuamiliana vizuri na watu kutakuwa sio kuzuri. Sasa tunapozungumzia uchawi katika mlengwa huu wa ndoto, tunakusudia kitu gani? Uchawi. Uchawi, kuna maswali manne ambayo mwanadamu anaweza akajiuliza. Uchawi ni nini? Lakini katika hayo vipengele hivyo vinne, tuchukulie kipengele cha kwanza. Umeota ndoto, mtu anakufahamisha kwamba umelogwa, umefanyiwa urozi, umefanyiwa uchawi. Tunaujuaje uchawi? Al-Imamu Al-Azhari rahimahullah anatuambia ya kwamba asihiru, uchawi, amalu yuqarrabu fiha ila shaitani wama dumuawati minhum, ni amali ambayo kwayo huyu mwanadamu hushirikiana na sheitani wa kichawi ili kutimiliza malengo yake na matakwa yake ya kukufanyia wewe urozi ili ufungike, Sasa pale zinapokuijia ndoto hizi nilizozitaja awali na zile tutakazozitaja mwendelezo wa darasa yetu, basi jua kabisa umerogwa, umefanyiwa urozi, na kama itakuwa ni katika masuala ya kisihiri, basi ufahamu uchawi walau kwa ufupi. Lakini sehemu ya pili anatueleza Samra kwa hadithi iliyosimuliwa na Samra an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama yetu Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, anatuambia asihiru, uchawi, safu shay'un an haqiqatihi ila ghairihi, ni kukitoa kitu katika uhalisia wake kukipeleka katika hali ambayo sio kawaida yake. Ni kukitoa kitu katika afya au mwanadamu katika afya kukipeleka katika maradhi. Ni kukitoa kitu au jambo katika mafanikio kulipeleka jambo hilo katika hasara. Haya ndio maelezo ya Bi Aisha radhiyallahu anha, radhi za Allah ziwe juu yake. Lakini pia vile vile sihiru fi urufi shar'i, uchawi katika matamko ya kisheria. Ibn Kudamata, huyu ni mwanazuoni mkubwa, anatueleza huwa uqadun, uchawi ni mafundo. Hapa nataka twende tuufahamu uchawi sasa. Kwa nini tumeeleza ndoto hizi utakazoziota zinaashiria kwamba wewe umefungwa, tena umefungwa mambo yako ya kheri yasiende, na zimebainisha aina nne za ndoto katika zile aina saba. Kwa huyu Ibn Kudama anatueleza, mwanazuoni mkubwa, anatuambia asihiru, uchawi, huwa uqadun, ni vifungo, ni vifungo kama vile ambavyo tunavyopata kisa kile ambacho Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao wanazuoni wote fanyiwa urozi, alirogwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia mafundo. Kwa hiyo wewe unakuwa umefungwa, na anatubainisha hapa Ibn Kudama atakuwa huwa uqadun, uchawi ni vifungo, ni kumfunga mwanadamu. Na vifungo hivyo vinafungwa kutokana na nini? Vinafungwa kutokana na anasema uqadun wa rukan, ni vifungo vinavyofungwa kutokana na maneno. Yani mtu anaazimia jambo kwamba nakufunga fulani bin fulani katika mlengo wako wa riziki. Riziki yako kila itakapofikia kiwango fulani, kila itakapofikia 500,000, basi uporomoke mpaka upate 100,000 kwa kupata shida, dhiki, matatizo ndani ya familia yako. Kila ndoa itakapokuja, basi ifikie mahala ni magomvi, wewe na mchumba wako, ifikie mahala muachane. Namba za simu zinapita hapo. Hebu chukua namba hizo za simu, tupigie kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, itakuwa kheri kubwa. Lakini kwa nyinyi ambao mnapatikana katika mitandao ya TikTok, tufate inbox. Kwanza ifollow account yetu, baada ya kuifollow account yetu inshallah tutumie message na sisi tutakutumia message. Baada ya hapo sisi pia tutakufollow. Baada ya hapo utasema chochote unachokitaka au unaweza ukatuma message. Lakini pia mliopo katika YouTube inshallah namba zetu za simu zinapiga hapo, piga, elezea ndoto yako yoyote. Kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala tutakutafsiria, na kabla ya kukutafsiria tutakuombea dua ili hiyo ndoto utakaotuletea ili tukutafsirie iwe ni wenye manufaa. Lakini pia tutakuelekeza kama itakuwa ni ya shari ufanye dua gani ambayo italeta kheri, na Mwenyezi Mungu atakufungulia katika hayo, ili badala ya shari iwe kheri, na kama ni kheri basi idumu kuwa kheri kwako. Kwa tunaona kwamba hapa uchawi huwa uqdun, uqadun ni vifungo, warukan na maneno, wa kalamun na matamshi, yatakallamu bihi au yaktubuhu, ni matamshi ambayo yanatamkwa au yanaandikwa. Tarasimu inatengenezwa kwa niaba yako wewe na kuchukua vitu ambavyo ni athari yako na kukujua vizuri baina ya jina lako wewe na mama yako, kisha wakafanya uwanga huo au rozi huo, basi automatically unajikuta mambo yako yameharibika, mambo yako hayaendi. Na mara nyingi wanaotufanyia ubaya ni watu ambao tuko nao karibu sana. Ikhwani wapendwa, kwa ajili ya Allah, yatakallamu au yafaal, uchawi ni maneno ambayo yanatamkwa, au yafalu shay'a, au kufanya jambo, yuathiru fi badani almas'ul, kufanya jambo ambalo litaleta athari katika mwili wa yule ambaye aliyekusudiwa kurogwa au aliyekusudiwa kufungwa, au kalbihi, au moyo wake kuathiriwa. Ni vipi ambavyo, ni tamko gani ambalo linaweza likafanya, au kwa nini imekuwa ni katika tamko au kuandika ili kumwathiri mwili wa huyu anayekusudiwa kuwa na nuksi, kuwa na hasadi. Hasadi anapopigwa inakuwa ni nyepesi kutokana na vifungo alivyofungwa, yani inakuwaje utaratibu wake. Lakini pia anaendelea anasema au aqlihi, licha tu ya kwamba kumwalibu kiwiliwili au moyo, lakini hata akili ya mtu inaweza ikaharibiwa, min ghairi mubashara lahu, bila yule anayefanyiwa ubaya huo kujua au kuona kwa macho ya kawaida, lakini mionzi ya kichawi inafanyika. Khadimu sihiri anaubeba uchawi ule, anaingia nao katika kiwiliwili cha mwanadamu, na shaitani huyo anaanza kutashakar na kufanya na kutumikia yale ambayo ameagizwa na kule alikotoka, ili aharibu mambo yako. Unaweza kuwa ni mzuri, unapendeza, ukijitazama unavutiwa, lakini ndoa haupati, na kila utakayekubaliana mwisho wake ni magomvi, ni kuchukiana, ni kutokusemeshana na uadui mkubwa baina yenu, ndicho kinachokwenda kutokea. Ndugu zangu, uqadun wa rukan, matamshi na vifungo. Wa min sharri nafathati fil uqadi, katika hilo tunaelezwa kwamba tumuombe Allah tabaraka wa taala katika zile sura mbili ambazo zilishuka kwa ajili ya kumfungua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja katika sura hiyo kuna aya inasema wa min sharri nafathati fil uqad, na tujikinge na shari ya wale wenye kupuliza katika mafundo. Kwa hiyo uchawi kumbe unaweza ukachukuliwa, athari zako zikachukuliwa, ukawa unafungwa katika mafungo kutokana na idadi ya yule anayetaka kukufunga. Kwa hiyo katika shughuli zako, katika kazi zako, katika kupendwa kwako, katika ndoa yako, katika kila kheri yako, kukatengenezwa fundo ambalo litakuwa linapuliziwa ndani yake kwa manuizi, na baada yake athari hizo zinakupata. Zikishakupata athari hizo, ndipo utaanza kuota ndoto zile ambazo ulizokuwa ukiota hapo awali au hapo mwanzo. Wa kalbihi, lakini pia kuna uchawi ambao unaweza ukapigwa katika nafsi yako. Ndio pale unaweza ukajikuta mtu, kuna mwingine anakuwa anasikia muda mwingine pressure sio pressure. Kuna watu wanaumwa pressure zisizokuwa na mfumo mzuri, maana mpaka madaktari wenyewe wanashangaa pressure inakuwa imepanda, ambao alitakiwa hata alazwe au apelekwe hospitali kwa kubebwa, lakini anakwenda hospitali anatembea japokuwa anaumwa. Wakipima madaktari wanakuta pressure hiyo haikutakiwa awe na nguvu hiyo ya kutembea, alitakiwa apelekwe huku amelala. Au anakuwa na ile pressure ya kushuka, lakini anakwenda anatembea na anakula vizuri, lakini ile hali ya kumfikisha hospitali vipimo vinaonyesha jinsi ilivyoteremka, madaktari wanashangaa mara mbili mbili. Kama hii hali inakukuta katika maisha yako, basi jua sio presha ya kawaida, ni presha ambayo unatakiwa ukae na watu wenye kujua ili waweze kumuomba Allah tabaraka wa taala ili presha hiyo iondoke, na khadimu wa presha hiyo anakuwa ni sheitani. Lakini kuna mwingine anakuwa na wasiwasi katika moyo wake. Unaweza ukajikuta mtu ana kawaida ya kuwa amefunga mlango, anaingia ndani, lakini akipanda kitandani anahisi kama hajafunga tena mlango, anakwenda tena kuhakikisha, anarudi, anakaa, haamini, anakwenda tena kuhakikisha. Anakuwa ni mtu asiyejiamini katika yale ambayo anayoyatenda. Hapo ujue kabisa kwamba wewe umepigwa na pia mambo yako yatakuwa hayaendi vile inavyotakikana. Kwa kuna mtu anakuwa na maradhi ya moyo ambayo kihospitali mpaka madaktari wenyewe wanashangaa. Ukiona hali hiyo, basi ujue kabisa hiyo ni sihiri na inakupelekea kufunga sasa mambo yako, kuzima ndoto zako na shughuli zako kuondoka. Na ujue ni sheitani sasa amekwenda kukaa katika maeneo hayo, kwa sababu moyo ni sehemu ambayo inasaidia damu kuzunguka katika kiwiliwili cha mwanadamu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi sahihi, anasema ash-shaytanu, hawama shaitani wanatashakar katika kiwiliwili cha mwanadamu kupitia mishipa yake au mishipa yetu ya damu. Inna shaitana yajri min ibni adama majra dami fil lahmi, hakika mashaitani wanatashakar katika viwiliwili vya wanadamu na sihiri waliobeba kupitia mishipa ya damu. Au akilihi, au kumuondosha mtu akili. Anaweza kajikuta mtu akafanya vitu vya hovyo, alafu baadaye anajiuliza mara mbili mbili, hivi imekuwaje mimi kufanya vitu vya mfumo huo au vitu vya mambo hayo. Kwa mfano, unaweza ukajikuta mtu akarizaini kazi, au mtu akafunga biashara, au mtu akamjibu vibaya mtu ambaye anaamiliana naye vizuri. Mwisho wa siku anajikuta anaharibikiwa kila kitu. Ukiona mambo hayo, Piga namba hiyo ya simu ambayo iliyoko hapo, na kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala tutamwomba Allah kwa pamoja. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, baada ya ndugu wa mwanamume kuondoka, kipi kilichojiri? Ni huyu mwanamke kukaa chini na kujiuliza, kweli mimi sizai, lakini mume wangu anahitaji apate watoto, anahitaji awe mzima, uzima wake ni watoto wake. Baadaye Allah tabaraka wa taala akimpa maradhi watamsaidia na vitu mfano wa hivyo. Kwa binti huyu akamruhusu mume wake aongeze mke. Kisikilize hichi kisa utajifunza haya maisha anaweza kakufunga mtu wako wa karibu na haukutegemea kama mambo yako yangeweza kuharibika. Ukiota zile ndoto nizo zile za mwanzo, basi jua moja kwa moja umefungwa. Alimruhusu mume wake aoe ili wapate kizazi cha kuendeleza biashara zao na mali. Na alhamdulillah, huyu mwanaume riziki ilikuwepo, mali ilikuwepo. Kwa huyu mwanamume ikabidi aoe. Akaoa binti mdogo, binti mwenye kizazi, na haikuchukua muda, ndani ya mwezi mmoja mimba, miezi 9 kazaa. Amekaa ndani ya miaka 2 mimba, mtoto wa pili. Kumbe huyu bi mkubwa roho inauma, nafsi inapasua, lakini anavumilia hivyo hivyo. Mimba ilipokuja mimba ya tatu, hapa ndo mtihani ulipoanza kuingia. Binti yule kabeba mtoto wa tatu tumboni, na wanakwenda wanapishana kidogo kidogo tu, na mwanaume akawa na furaha, anawapenda wote, lakini mwanamke mkubwa akawa na hisi sasa hizi mali zitakwenda kuangukia kwa hawa watoto ambao mimi mwenyewe ndio chanzo cha wao kupatikana kwa kumruhusu mume wangu aoe. Wapendwa, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, mwanamke huyu hakukubali hali ile, wala hakukubali kudra za Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana tunazileta hizi darsa ili watu waweze kututafuta, tuyafanye yaliyo ya kheri, na dua zipo za kupandisha nyota yako, biashara zako, nuru yako iwake, uwe kama vile ulivyozaliwa. Maana mtoto anavyozaliwa huwa anakuwa na bahati, anapendwa na kila mtu, kila mtu atamletea zawadi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo anavyochukiwa na ndivyo kheri zake zinavyokwenda zinakatika. Wapendwa, kwa ajili ya Allah, mwanamke huyu alisafiri kwa kuomba ruksa kwamba anakwenda kwao, na huko ndiko alikwenda kubeba mizigo ya kubeba. Alikuja akatengeneza. Wakati binti huyu ujauzito wake, na alikuwa hana tabu ya uzazi, lakini uzazi huu watatu ulikuwa na dhiki kubwa mno, mpaka madaktari ilifikia mahala wanashangaa. Akipelekwa hospitali kwa jinsi alivyozidiwa na vipimo vinavyopimwa, anaonekana yuko salama, yuko saada, yuko vizuri kabisa, lakini maradhi alionayo na malalamiko anayolalamika yalikuwa ni makubwa mno. Kumbe kikulacho kinguoni mwako, ndani ya nyumba kuna mtu anafanya iqidi, kuna mtu anafanya vifungo vya hatari sana. Wapendwa, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ilipelekea yule mara akienda kupimwa anaambiwa mara tumbo ni kuna kiza, mara afanywa operation, mara hivi. Mambo yalikuwa ni dhiki, tumbo linamsumbua, muda mwingine mpaka mashaitani yakawa yanamkamata, anajipiga huku na kule, mpaka wakawa wanahisi labda akianza kujipiga unaweza kusema mimba inatoka. Lakini ajabu ya Rahmani, anajipiga na kujipiga, ataishia kupoteza fahamu. Akirudia baada ya muda fulani mtoto anaanza kucheza kama kawaida. Ndio maana tunaambiwa ukiwa katika tumbo la mama yako, ulinzi mkubwa sana kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa binti huyu akawa anachukua urozi analeta pale nyumbani, kwa sababu yeye ndo mhudumia, anamhudumu mke mwenzie, lakini pia vile vile anaonyesha mapenzi makubwa, huwezi kumdhania kama yeye. Wangapi mnacheka na watu, kumbe ndo wabaya wenu, ndo wanakuharibieni mambo yenu. Kwa akaishi naye mpaka miezi 9 ilivyofika, kwa kudura za Allah tabaraka wa taala, yule mama uchungu ukamkamata, akaenda hospitali akajifungua salama. Baada ya kujifungua salama, alirejea nyumbani ndani ya siku 7 kama sio 8. Mama huyu alizidiwa, na walivyompakia kwenye gari kumpeleka tu hospitali, ndipo ambapo roho yake ilichomoka, ndipo ambapo alifariki, ndipo ambapo aliporejea kwa Allah tabaraka wa taala, akiacha watoto wawili, akamwacha na mtoto mdogo ndo kwanza na siku 7 mpaka 8. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, cha ajabu miongoni mwa mambo yaliyomshangaza huyu mwanamume ni kwamba maiti anapokuwepo mtu kaisha kufa, kadri masaa yanavyozidi kuongezeka, wakati ule mwili unakwenda katika kuharibika, ndivyo ambavyo mwanadamu anatakiwa apoe na awe wa baridi. Lakini yule mwanamke joto lilikuwepo. Lakini pia vile vile damu zilikuwa zinatoka katika baadhi ya maeneo kama masikioni na puani, kitu ambacho kiliwashangaza sana. Lakini hakuna msiba uliokuwa mgumu kama huo katika hiyo familia, maana kuweweseka si kuweweseka, hali ilikuwa mbaya, na huyu bi mkubwa akionyesha pia naye ana huzuni kama watu wenye huzuni, basi yeye ana huzuni kubwa mno. Baada ya msiba kuzika, wakakaa.
Bi mkubwa kwa malezi aliyokuwa akiishi na mdogo wake aliofariki, ikaonekana sasa wale watoto awashike awalee ili wawe wa kwake, maisha yaende. Bi mkubwa lengo lake limetimia, lakini pale unapokuwa unafanya dua za kurejesha ubaya, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala au Allah Tabaraka wa Taala huonyesha wabaya wetu. Na mimi nakushaurini sana katika dua hiyo ya kurejesha ubaya, tutafute, piga simu, tueleze shida na dhiki unayoitamani, au kama unahitaji kinga pia vile vile tutamuomba Allah Tabaraka wa Taala. Mola wetu mlezi mwenyewe anatuambia khudhu khidhrakum, chukueni tahadhari zenu. Wapendwa, kwa ajili ya Allah mnaotufuatilia katika mitandao yetu ya TikTok, tunakuomba muiforo au muforo akaunti zetu na sisi tutakuforoni pia. Lakini pia vile vile unaweza ukauliza chochote kupitia comment ya inbox. Comment ya inbox utaandika chochote na sisi tutakujibu. Na kama una shida ya namba zetu, insha Allah kuna klipu zetu nyingi zina namba zetu, utachukua utatupigia, na kwa idhini yake Allah Tabaraka wa Taala utapata msaada. Na insha Allah kwa idhini yake Allah Tabaraka wa Taala, kuanzia kesho, kuanzia majira ya saa 4 usiku mpaka saa 5, kwa idhini yake Allah Tabaraka wa Taala tutakuwa live. Tutapanga muda mzuri kwa tutakuwa tunakwenda live kwa watu wa YouTube pamoja na watu wa TikTok. Ikhwani, ndugu zangu Waislam, baada ya kuzika mwanamume akaanza kupata ndoto. Ndoto anazoziota zikapelekea kwamba asikae bure bure na kututafuta. Ndoto ambayo alikuwa akimuota mke wake, anamshangaa mume wake, anamwambia mume wangu umekaa umetulia, mbona umenitupa mkono, mbona hunitetei, mbona umeniacha? Mwanamke anaonyesha alama ya kulia, kisha ndoto mwanamume anashtuka akiwa na hofu, akisimulia baadhi ya watu wanamwambia hiyo ni ndoto tu kwa sababu ulikuwa umemzoea sana mke wako. Ndoto mara ya kwanza, ndoto mara ya pili, mpaka mara 7 imefika, mwanaume huyu anaota ndoto moja. Hapo sasa akaona hapana, kwa nini mke wangu amekwisha fariki na anirudie na ndoto hizi? Ndipo ambapo alipotuona katika darsa zetu, akachukua namba zetu, akatupigia, akatueleza ndoto ile, tukamfasiria maana ya hiyo ndoto, akamwambia kwamba mke wako anaonyesha kwamba kuna jambo baya ambalo lilimkuta na wewe ulitakiwa usimame upande wake, na inaonyesha mke wako hajafa kifo cha kawaida, ni sihiri ambayo imepita ndani yake. Kwa alikuja yule bwana na mke wake, wakaeleza kitu gani kilichotokea, mambo gani yaliyojiri, dua gani tuloifanya, na je yule mwanamke aliyeyafanya yale yote alidhihirika au hakudhihirika, na Allah alituletea majibu kwa mfumo gani? Tukutane sehemu ya pili ya ulimwengu wa ndoto, ulimwengu ambao hautakiwi kudharauliwa, ulimwengu ambao wenye mafanikio, ulimwengu ambao wenye saada kubwa na kheri kubwa kama utaujua vizuri, ulimwengu ambao unakuashiria kheri ambao unatakiwa uivute kwa nguvu ikufikie na mahasidi wasiweze kuipata, au shari inayotokana na mashaitani, inayotokana na binadamu, ili Allah tabaraka wa taala akunusuru pale tutakapofanya dua daful balai wal afati, na kheri kubwa itapatikana. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini usisahau kuifollow account yetu ya TikTok kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atujaze majaza mema, atujalie ya kheri, na insha Allah Mungu akipenda, kwa wale walio comment inshallah tutajibu katika darasa la pili ambalo tutapanga muda wake inshallah, na tutaweka matangazo katika akaunti zetu kwamba muda gani tutakuwa live. Kwa tutasoma pia baadhi ya zile komenti zenu na tutajibu katika darasa linalokuja. Wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mudi dada, naomba unisemeshe hapo ndani Juma.